Asante Fredi. Zaidi ya asilimia 70 ya watoto katika wilaya ya Mbulu wanadaiwa kukabiliwa na tatizo la utapiamlo unaosababishwa na mashambulizi ya bakteria katika mfumo wa chakula na kusababisha mwili kushindwa kunyonya chakula na kukisambaza mwilini ipasavyo.
Asilimia hiyo ya watoto hao wanaokabiliwa na tatizo hilo la utapiamlo wilaya Mbulu pekee inaelezwa na wataalamu wa masuala ya afya kutoka katika kitengo cha utafiti ndani ya hospitali ya Haydom, ambapo wanaeleza hayo mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kutembelea hospitali hii iliyopo wilaya ya Mbulu, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kikazi ndani ya mkoa wa Manyara.
Nimegundua kwamba asilimia 70 ya watoto wanaotuzunguka katika eneo hili wamepata udumavu. Kwa hiyo tumepata ufadhili wa kufanya utafiti sasa wa kuboresha ukuaji wa mtoto kiakili na kimwili, ambao ndo tunatarajia kuanza hivi karibuni.
Utapiamlo kwenye maeneo haya hausababishwi na ukosefu wa chakula kama inavyojulikana sehemu kubwa. Kwa sehemu kubwa watoto wengi walionekana kwamba mfumo wao wa chakula una uvamizi wa maambukizi, una bakteria wengi sana ambao kwa wakati huo hausababishi magonjwa, lakini unasababisha kuzuia unyonyaji wa kile chakula kutoka kwenye mfumo wa tumbo na kuingiza kwenye damu na kutumika.
Na baada ya kutembelea katika idara mbalimbali ndani ya hospitali hii na kupata maelezo kutoka kwa wataalamu wa afya, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anazungumza na watumishi wa wilaya ya Mbulu pamoja na kutoa agizo.
Sasa jukumu hili letu sisi watumishi wa serikali, twende tukawaelimishe wananchi wetu sasa kufuga kitaalamu. Tumeanzisha zoezi, taendelea siku hii. Mkurugenzi, tumesema wakurugenzi, simamieni ng'ombe hawa kuwekwa alama.
Lakini agizo hilo likafuatiwa na marufuku ya serikali kwa wazalishaji na watumiaji wa pombe zisizo rasmi, na kwamba ifikapo mwezi Machi mwaka huu serikali haitaruhusu uzalishaji wala unywaji wa pombe aina yoyote ambayo sio rasmi.
Watumishi tushirikiane, wale wote kuanzia tarehe 1 huko, tangazo lilitoka leo na waziri wa mazingira, tangazo lilitoka kuanzia tarehe 1, msako popote utakapokuta viroba kamata.
Kutoka hapa katika wilaya ya Mbulu, eneo la Haydom, mkoa wa Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Asante.